Usiwahi dharau kipawa chako ama kitu ambacho unafanya kwa ajili mtu ama mahali unapokaa watu wanaona you are not perfecting it jinsi wanavyohitaji. Nakumbuka mimi nilipoanza kuinuka kipawa changu, kuna wakati nilienda kanisani nikawa nina nenea watu ama naomba, nikawa naitisha majina ya watu. Sasa unapata mtu ameitwa majina kweli, amenenewa, lakini sasa kuinuka inakuwa ni ngumu, madharau, vitu kama hivyo. Baadaye mtu anakufuata nyuma anakuambia, ni mimi, sasa mbona hukuwepo? Wakati unapoanza kuinuka, madharau ama watu ambao wanakaa karibu na wewe, unapata wanakupiga vita, unapata wanaona you are not perfecting it. Na mtu huyo hata akapewa hiyo kazi yako hataiweza. In fact ataanza kutafuta njia kupitia wewe kuweza kuinuka. Usiwahi dharau kazi yako ama kipawa chako just because you are starting it. Wakati unapoanza kunaweza kuwa na kasoro kasoro mbalimbali, lakini the more unaendelea you perfect it, the more unaendelea kuwa katika hiyo biashara. Hakuna daktari ambaye amesimama leo hii ambaye alianza tu akiwa perfect. Hakuna mwalimu aliyeanza akiwa perfect. Hakuna mwenye kipawa, kibali ama karama aliyeanza akiwa perfect. Kila mtu alianza na migogoro yake. Nakumbuka nilipoanza kufundisha watu, kuna wamama walinifuata wakanambia, you are not perfecting, wewe haufanyi. Nikasema thank you, nikashukuru. Nikasema nyinyi ni kama mafuta ambayo imeongezwa kwenye gari, because the more you get shame, the more you are being unanenewa vitu, is the more uta perfect yourself. Unapokuwa na sauti ya kuimba, the moment unahisi ndani mwako wewe ni mwimbaji, the moment unaanza kuimba unapata maybe sauti ina bass ama na vitu fulani, watu wanabuu, wanasema nini nini. Usikatae, usifike mwisho, endelea kuimba. Kuna wakati wale ambao walikusuta utaona wanakukaribia wanasema tulijua utakuwa hivi. No, they wanted to lay you down. They were like, yani mimi huwa nasema hata wachawi wale ambao wanaroga watu ni watu ambao wanasaidia watu kujijua na kujifahamu. So ukiwa unaanzisha jambo na ni kipawa chako cha rohoni ama ni kipawa chako cha ndani, usiaibikie cha kwako, because the moment you start self hate is the moment riski zako zinafungika. Hapo ndio unapata riski zinafungika, mahitaji inafungika, vibali vinafungika, anga yako inafungika, unadhani umerogwa. Ukianza kitu lazima utaanza kwenye kung'ang'ana fulani, maybe aibu aibu. Unapoangalia video zangu kuanzia chini nilipoanza nilikuwa natatizika sana, lakini nilipokuja nikasimama, maana mimi ni mtu wa very isolated, lakini nilipokuja nikasimama na bado I'm still perfecting myself. Ninajua kuna wakati I'll be the way me myself nitajiona, hapa napo nimetimia, because the more unazidi kuenda mbele, we evolve, tunapanda ngazi. Usiwahi dharau vya kwako, because hivyo ndio vinakusimamisha, hivyo ndio vinakujulisha, hivyo ndio ulikuja kuvifanya. I hope umenielewa vyema.